Kwa kuchagua TBC1 na kipindi ni Nyota wa Wiki. Kipindi chetu kilichopita tuliweza kumtembelea Jaji Dr. Stephen James Bwana na tuliweza kupata fursa ya kuongea naye mengi kuhusu yeye na familia yake, na niliweza kuongea pia na mke wake Bi Angelica Hubu. Tuliongea mengi na tukaahidi kwamba kipindi kinachofuata tutaweza kujikita sasa kwenye utumishi wake katika mahakama, na hapa ni nyumbani kwake tena nimepata fursa ya kuweza kufika ili tuweze kuyaongea mengi kuhusiana na utumishi wa umma, utumishi ambao ameufanya kwa miaka mingi Tanzania katika eneo la mahakama. Nakushukuru na nakusalimu tena.
Kazi iendelee.
Basi kazi nimekuja kuiendeleza kwako siku ya leo. Kama tulivyoongea kwenye kipindi kilichopita, tulijikita sana kwenye masuala ya kwako wewe na familia na kuweza kuongea na Bibi Bi Angelica. Leo nataka tujikite sana kwenye utumishi. Nataka nirudi kwenye darasa la kwanza. Nataka nifahamu mazingira ya kwenda shule kwenye kijiji chako huko ulikosoma.
Magumu, magumu. Nilikuwa natembea kila asubuhi kama kilomita 5 hivi kwenda na kilomita 5, 8 hivi kurudi. Hakuna viatu, hakuna nini, funza miguuni, hamna kantini shuleni, hamna nini. Maisha yalikuwa magumu, maisha, lakini ndio mazingira ya wakati huo. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaona ajabu, lakini wakati huo hatukuona ajabu kwa sababu ndio hali halisi iliyokuwa wakati huo.
Ndoto ya wewe kuwa mwanasheria ama kusomea sheria ilianza kuchipuka katika kiwango gani cha elimu?
Nilipokuwa form 5 na form 6 ndio nilianza kufikiria kusomea sheria. Kabla ya hapo nilitaka kuwa padri. Kwa hiyo Angelica Hubu nisingempata.
Usingempata, ungekuwa padri. Kwa hiyo lakini ndoto ya upadri naona ilipotea mapema. Kidato cha 5 na 6 tayari ukaona upadri sio.
Baada ya hapo, kufuatia matokeo ya mtihani wa kidato cha 6 ndio nikachaguliwa kujiunga na kitivo cha sheria. Wakati huo hatukuwa tunachagua, serikali ndio ilikuwa inakupangia wapi pa kwenda.
Umesema ndoto ya kuanza kuingia katika hii sekta kwenye niseme fani ya sheria ukiwa kidato cha 5 na cha 6. Nani alikuvutia? Ulijifunza kwa nani? Uliona wapi kwa miaka hiyo? Kwa nini ulitaka uingie katika sheria?
Kwa kweli sikuwa na mtu maalum. Nilitaka tu kwa sababu ya wakati huo walikuwa kama unachukua masomo ya sayansi ukishinda kwa level fulani, ama unakuwa daktari ama unakuwa engineer. Kama unachukua masomo ya arts, masomo ya sanaa, ukishinda kwa ngazi fulani unaenda sheria ama fani nyingine yote, ama uchumi ama kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo zaidi nilitegemea zaidi ushindi wa mtihani wangu wa kidato cha 6 kuliko mtu fulani hivi na hivi. Sikuwa najua jaji yoyote, sikuwa najua hakimu yoyote, nilikuwa nimetoka kijijini huko Musoma huko. Kwa hiyo yeah.
Wewe ni mmoja wa niseme wabobezi katika sheria ambao wamesoma, ni watu wa awali kwenda kusoma sheria mpaka kufikia ngazi za juu kabisa. Nataka nifahamu fani ya sheria kipindi hicho katika jamii ilikuwa inachukuliwaje, hata pia katika familia yako ulivyofanya sasa maamuzi kwamba naenda kusomea sheria?
Wanasheria walikuwa wanaheshimika, wanaogopwa, wakati mwingine wanadharauliwa kwa sababu ya mazingira ya kazi yenyewe waliokuwa wanafanya. Kwa hiyo sikutegemea zaidi ya hapo, lakini mimi sikutegemea kuwa hakimu wala jaji hata siku moja, na wala sikuwa na mtu ninayemuhusudu kwamba na mimi nikisoma nisome niwe kama mtu fulani, sikuwa nawafahamu.
Kwa hiyo ulikuwa unasoma sheria ili uwe nani? Ndoto yako?
Kwa kweli ngumu, ila sikutaka kuwa hakimu. Labda nikujibu swali lako.
Ukutaka kuwa hakimu lakini ukujua unataka uwe nani?
Nilitaka nisome sheria, labda niwe mkufunzi chuo kikuu, lakini malengo yangu hasa yalikuwa nifanye kazi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
Hiyo ndio ilikuwa malengo yangu, na nilikazania eneo la sheria linaloelekea huko. Masomo yaliyokuwa yanaelekea kwenye upande wa ujaji na uhakimu sikuyapenda kabisa, wala sikuyatilia mkazo. Na siku nilipoambiwa kwamba nimepangiwa, sio nimeteuliwa, nimepangiwa na serikali kwenda kuwa hakimu, nilisononeka sana.
Kwa nini?
Sikuipenda kazi hiyo.
Vitu gani vilikuwa vinafanya usiipende?
Sikupenda kuhukumu watu na hasa kuhukumu adhabu ya kifo, kwa sababu nilijua nikiwa hakimu siku moja nitakuwa jaji, kwa nitakuwa na mamlaka ya kuhukumu kunyongwa watu. Sikupenda sana hiyo, lakini basi ndio hivyo. Siku ya siku ilipofika, nilipoambiwa hivyo nikalalamika, lakini jibu lilinitisha, likanikatisha tamaa kabisa. Nakumbuka tulikuwa Kivukoni, chuo cha chama, wanasheria wote tunapata mafunzo pale. Sasa kila mmoja alipoambiwa alikopangiwa, mimi nikaambiwa naenda kuwa hakimu. Nikaenda kumwona mkuu wa taaluma chuoni pale kuonyesha kutoridhika kwangu na kupangiwa kazi hiyo. Majibu yake yalikuwa yalinichanganya zaidi, akisema wewe ndugu bwana, miaka yote tunatumia ndugu Ndugu bwana, umekaa na sisi hapa miezi mitatu, tunakufahamu na hakuna kazi unayofaa kufanya kama uhakimu.
Oh.
Sasa nilichanganyikiwa, lakini baadaye maishani nikuja kuona labda ndio kweli alikuwa anasema ukweli huyo mtu huyo. Kwa hiyo nikawa hakimu Kivukoni pale Dar es Salaam. Baadaye nikahamishiwa Kisutu, lakini ile ndoto ya kusoma zaidi, kujiendeleza zaidi ilikuwa bado ninayo, kwa sababu baada ya chuo kikuu shahada ya kwanza, babangu mzazi alipendelea nisome zaidi. Kwa hiyo nikajiandikisha kwa shahada ya pili kwa shida shida hivyo, lakini nikafaulu, nikatafuta uwezekano wa shahada ya tatu. Nikahangaika kutafuta huku na huko, nikapata shahada ya tatu na shahada ya nne. Basi Mungu ni mkubwa, namshukuru. Sasa niporudi ndio nikawa makao makuu ya mahakama, nikawa msaidizi wa Jaji Mkuu Francis Nyalali.
Hongera, tutarudi tena hapo na nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Hukupenda kazi ya kuwa hakimu, hukupenda kabisa kuwa judge, lakini ajira yako ya kwanza ikawa uhakimu. Hebu niambie mazingira ya kazi. Kuna ugumu wowote ambao uliupata na bado ukawa unasema mimi jamani, ndio maana sikupenda kuwa hakimu wakati unaanza kazi?
Mimi ni mpiganaji, naweza kujiita hivyo, lakini pia ni mtu ambaye sikati tamaa kwa kitu fulani kwamba nishindwe, huwa sikubali kushindwa. Nilipoteuliwa kuwa hakimu, siku ya kwanza mahakamani ilikuwa kichekesho, lakini ndio kazi yenyewe hiyo.
Kilikuwaje hapo? Ndo nataka unielezee.
Tulipangiwa mahakimu wawili mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni wakati huo, sasa hivi ni mahakama ya biashara. Siku ya kwanza hakimu mfawidhi akanipangia mimi na yeye kuingia mahakamani. Kwa hiyo mimi nikajua ndio kwenda, ndio nitaanza kujifunza kuona jinsi kazi zinavyofanywa mahakamani. Nimeingia mahakamani, tumeingia na yeye, ameshughulikia kesi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ghafla akawaambia kadamnasi ya watu waliokuwa wamejazana mahakamani mle kwamba yeye ana dharura, anamwachia hakimu mpya Mheshimiwa Steven Bwana aendelee na kesi na majarada yaliyobaki. Nilishtuka kwa sababu ndiye mimi huyo huyo, kwa sababu tulikuwa wawili tu tumekaa pale mbele pale.
Huyo Steven ni mimi au mwingine?
Sasa sikujua nianzie wapi wala nifanye nini. Lakini Waswahili mnasemaje, Mungu hamtupi mja wake.
Mja wake.
Kwenye benchi ya mawakili pale kulikuwa na Wakili mmoja anaitwa Orton Chirwa, alikuwa mkimbizi kutoka Malawi. Na ndio alikuwa anatufundisha masomo chuo kikuu. Masomo yanahusiana na kazi za uhakimu hizo. Alikuwa amekaa pale mbele pale na aliniona jinsi nilivyoshtuka. Akacheka. Sasa nikachukua faili moja ya mafaili aliyokuwa ameshughulikia mwenzetu marehemu sasa Kazimoto, Elias Kazimoto. Alikuwa ameandika nini, amefanya nini. Manake hata tulipokuwa tunasikiliza yale mafaili matatu ya kwanza sikuwa na pay attention kwa sababu nilijua hii si ni mfano tu naonyeshwa tu, bado haijaingia akilini.
Bado hajaingia akilini.
Basi kwa sababu ambazo sizijui tukaanza mawasiliano ya macho na yule wakili pale. Anachukua faili ananielekeza nini cha kufanya kwa alama ya macho, na mimi najua ilibidi
Jicho tu unalitafsiri kwamba anataka nifanye nini.
jicho kazi hizo. Kwa kuangalia mtu naweza kumfahamu.
Itabidi nije niombe kukuona.
Pole sana, sijui kama nakumbuka, sijui, lakini ilikuwa siku ngumu sana maishani mwangu. Nimeshughulikia mafaili kama 10 na kitu hivi. Ilikuwa mention, wanaita mention, kesi za kutajwa. Baada ya hapo tulipomaliza kurudi ofisini nakuta hakimu Kazimoto yupo ananingoja, akacheka ajabu. Kumbe hakuwa na safari wala dharura, ila akasema, mheshimiwa, umemudu namna gani? Sasa kumlaumu siwezi kwa sababu ni mkubwa wangu. Nikasema nimemudu hivyo hivyo, watanisaisha wanao wenye mamlaka ya kufanya hivyo. Kusema hiyo ndio njia pekee ya kujifunza kazi ya uhakimu.
Oh.
Na kuanzia hapo kwa kweli nilikuwa nimejifunza, na nilijifunza, na pia kulikuwa na hakimu mwingine pia senior kwetu, Mama Stella Longway, bado yungali around, mstaafu sasa, naye jaji mstaafu, alikuwa anatufundisha sana nini cha kufanya kabla kesi, faili nini ufanye nini. Basi ndio nikazoea hivyo.
Nataka nikimbie mbele alafu nitarudi tena nyuma. Au umesema kwamba hakimu Kazimoto alikuambia kwamba hiyo ndio njia pekee ya kujifunza kazi za mahakama. Aha. Wewe mpaka leo unaamini kwamba ilikuwa ni njia pekee na ulishawahi kuitumia kwa vijana wengine ambao walikuwa wanaanza?
Hapana, sijawahi kuitumia, japokuwa ingeboreshwa zaidi. Walau angeniambia kabla hatujaingia mahakamani, na pia walau kutupa mafunzo ya aina fulani hivi kabla ya kuingia mahakamani, sio kwenda kushtukizwa tu mahakamani. Nafikiri haikuwa sahihi.
Kwa unaona hakukutendea haki.
Hakunitendea haki. Hakunitendea haki.
Wewe umekuwa ukitumia njia gani kwa ajili ya kuwafundisha wengine walikuwa wanakuja nyuma yako?
Tuna discuss kwanza ofisini kabla tujaenda mahakamani. Ninamwambia aina ya kesi iliyo mbele yetu, inategemewa nini, sheria ya husika inafanyaje, ushahidi uliopo mbele yetu itakuwaje, aina gani ya maswali tuyategemee. Na tunaenda tukitoka mahakamani tunarudi tunaidiscuss tena. Umeonaje, hivi ilikuwaje, umeelewa nini, nini kimekukwaza, kitu cha aina hiyo. Nilikuwa natumia njia hiyo na nafikiri imewasaidia wengi.
Sawa. Sasa tuende kwenye ujaji. Na nafahamu baada ya kupitia historia yako na kusoma vizuri kile kitabu chako cha tawasifu ya Jaji Stephen Bwana, nikaweza kufahamu kwa mapana kiasi, naweza nikasema hatua ambazo ulizipitia kielimu na kiteuzi mbalimbali katika utendaji. Twende kwenye uteuzi wa kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Uteuzi wako wa kwanza. Nataka nifahamu kwako uliupokeaje, lakini ukinieleza pia nieleze na taratibu ambazo zinatumika mpaka mtu anateuliwa kuwa jaji.
Mpaka mtu anateuliwa kuwa jaji, utaratibu umebadilika, lakini miaka yetu ilikuwa kwanza uwe mwandamizi, uwe hakimu mwandamizi kiasi fulani, alafu Tabia yako iwe imechunguzwa na imeonekana una tabia nzuri. Na jaji mkuu anashauriana na majaji wafawidhi na mwanasheria mkuu wa serikali na dini wa kitivo cha sheria na vyombo vingine vya sheria, polisi nini, kuona kama kweli huyo hakimu anafaa kuwa jaji. Ndio ilikuwa utaratibu siku hiyo. Miaka hii kuna tume ya utumishi wa mahakama inapokea mapendekezo, yanapokelewa, yanatolewa uamuzi, unafikishwa kwa jaji mkuu. Jaji mkuu kwa kila nafasi moja iliyopo anapendekeza majina matatu kwa Mheshimiwa Rais. Rais anateua. Ndio utaratibu wa sasa hivi. Mimi ujaji wangu nimeanzia Shelisheli.
Aha, sio Tanzania.
Hapana, sio Tanzania, mwaka 94. Mwaka 91 kulikuwa na nafasi ya ujaji na nilikuwa nimependekezwa, nafahamu. Jaji mkuu wa wakati huo alifikiri ananihitaji bado kwa kazi fulani, kwa hiyo akamwomba Rais Mwinyi asiniteue kwanza. Rais Mwinyi hakukubaliana naye, ikabidi niulizwe, ndio nikafahamu kumbe nilikuwa nimependekezwa.
Oh.
Akaniuliza, nikakubaliana na mapendekezo ya jaji mkuu.
Ulikubaliana kiroho safi, ndio Kiswahili chetu, kiroho safi kabisa.
Kiroho safi, kiroho safi, kwa sababu yule alikuwa ni mkuu wangu wa kazi na tulifanya naye kazi muda mwingi, miaka 15, yeye na mimi, miaka 15, miezi 9, wiki 2, siku 5, saa 7.
Mzee wa masaa. Ni kitabu chako nimeona uliandika mpaka saa uliozaliwa, ingawa nauliza kweli una uhakika nayo mzee?
Baba anasema hivyo.
Ulizaliwa muda huo?
Baba alisema hivyo. Kwa hiyo alafu pia mwaka 93 nilikuwa pia nimependekezwa kuwa jaji mahakama kuu. Ikatokea kuna kazi fulani nilikuwa nimeanza kuisimamia. Wakati huo nilikuwa msajili mahakama ya rufani, msajili yani mtendaji mkuu, ni kama katibu mkuu kwenye wizara. Kwa hiyo jaji mkuu alifikiri niendelee bado kumalizia hiyo kazi hiyo. Ilipotokea nafasi ya Shelisheli, kuna rafiki yangu mmoja hakimu alikuwa anafanya kazi huko, simtaji jina, bado yuko kazini. Alipendekeza kwa mamlaka ya Shelisheli kwamba huyo mtu anafaa, na baadhi yao walikuwa wananifahamu, tulikuwa tunafahamiana. Kwa hiyo ikafanya juhudi zikafanyika mpaka hatimaye serikali ya Tanzania ikakubali kuniachia. Ndio nikaenda kuwa jaji kule 94 mpaka 99. Baada ya hapo ndio nikarudi hapa, Mheshimiwa Mkapa akaniapisha kuwa jaji wa hapa, jaji wa mahakama kuu hapa.
Jaji wa Mahakama Kuu sasa.
Na nikaanzisha kitengo cha mahakama ya biashara hii mahakama kuu kitengo cha biashara, ni jaji mfawidhi mwanzilishi.
Sasa kuna kitu umesema kwamba ulivyoteuliwa mara ya kwanza, Rais Mwinyi alikuuliza kama unaafiki. Nataka nifahamu, ulikuwa ni utaratibu umewekwa kwamba lazima rais akuulize kama unaafiki ama hauafiki, ama ni matashi yake?
Haukuwa utaratibu, ila pia haikuwa utaratibu kwamba vyombo vya dola vimependekeza, vimefanya uchunguzi wake, vimeona huyo mtu anafaa, lakini jaji mkuu anasita kumwachia kwa wakati huo mpaka baada ya muda fulani hivi, kwa sababu ya kazi fulani aliyokuwa anaifanya. Rais Mwinyi alikuwa mtu wa haki, napenda haki, na alitaka kujiridhisha kama kweli na mimi mwenyewe nimeafiki, maanake jaji mkuu alimwambia kwamba nimeafiki na mimi mwenyewe. Kwa alitaka kujiridhisha kama kweli nimeafiki. Kwa ndio maana alitumia vyombo vyake kuniuliza, nikakubali
Kiroho safi kama ulivyosema.
kiroho safi kabisa.
Sawa, sasa turudi sasa kwenye kwa hiyo ulikuja kuwa jaji wa Mahakama Kuu wakati wa uongozi wa Mkapa.
Wakati wa mwongozo.
Wa Mkapa. Na bado tena ukuwa jaji wa Mahakama Kuu, wa Mahakama ya Rufani ni wakati wa Kikwete.
Nilipokuwa jaji mahakama kuu mwaka 2004, Serikali ya Seychelles ikaniomba tena niwe jaji wa mahakama ya rufani. Ya rufani ya huko. Lakini ile ni ya kwenda wiki mbili, wiki mbili kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo haikuwa na shida sana. Niliruhusiwa na serikali, niliruhusiwa na rais kuendelea mwaka 2004 mpaka 2009. Mwaka 2008 Mheshimiwa Rais Kikwete aliniteua kuwa jaji wa mahakama ya rufani Tanzania. Na hiyo ndio nilikuwa nayo mpaka nilipostaafu.
Miaka yote hii unaweza ukasema labda ni wakati gani ulifanya maamuzi ama umeamua shauri ambalo niseme kwamba umekutana na shauri ambalo limekuwa lina utata sana kwako likakupa wakati mgumu kidogo?
Hilo swali nimekuwa naulizwa mara nyingi sana. Unajua, inategemea na aina ya kesi. Na inategemea mazingira uliyomo. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kusema kesi fulani ni ngumu, lakini kwa msingi ya kisheria sio ngumu. Lakini sijapata matatizo makubwa. Ndogo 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 kwa maana kwamba hazikunitikisa sana. Na mahakama ya rufani pia kuna kesi hivi, kuna moja nimetolea mfano humo kwenye kitabu humo ya kubaka na kufanya nini na jinsi sheria ilivyokuwa inapindwa na jinsi tulivyorekebisha na kutoa msimamo halisi wa sheria inapaswa uwe hivi, vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo inategemea na aina ya kesi na mazingira na watu wanaionaje uamuzi wenu huo.
Kwa mazingira yote unaruhusiwa kukataa kuamua shauri lolote ama kila shauri linalotoa mbele yako unatakiwa uliamue?
Ni kazi, ukipangiwa kazi lazima ufanye.
Kuna story huwa nasikia kwamba labda kwa mfano daktari wale wanaofanya upasuaji uruhusiwi, sijui kama ni kweli, hauruhusiwi kumfanyia upasuaji labda mtu wako karibu kabisa. Sasa nataka niangalie muktadha huo.
Mahakamani pia tuko hivyo hivyo.
Mahakamani Ni hivyo hivyo.
Uruhusiwi kusikiliza kesi ya mtu ambaye ni ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako ama mtu ambaye mnafahamiana ambaye mko karibu.
Ndio nilikuuliza swali langu, ulishawahi kukataa kesi ama haijawahi kuja shauri la mtu wako wa karibu?
Nimekataa nyingi tu. Nimekataa nyingi nilipokuwa Shelisheli pia nilikataa nyingi. Na hapa pia nilipokuwa Mahakama Kuu nilikataa nyingi.
Naona vinanoga, lakini nataka tupate pumziko kwa ajili ya wakati tena mwingine tuweze kuongea kwa undani zaidi taratibu za mahakama na namna ambavyo ulikuwa ukitumikia katika uadilifu, kama ambavyo nimesoma kitabu chako, nukuu ya Jaji Mihayo, kwamba wewe ni mwadilifu. Nataka nione uadilifu kwa namna gani.
Ilo uje umuulize Jaji Mihayo mwenyewe.
Na wewe pia unataka ujifanyie tathmini. Sasa wakati tunaongea naona ulikuwa ukigeuka nyuma kuangalia mavazi yako haya, natumaini ni mavazi ambayo ulikuwa ukiyatumia. Sasa mimi nataka tujongee kwenye yale mavazi ili uweze kunielezea moja baada ya jingine, hili ulilivaa wapi na ilikuwa ina maana gani?
Haya, tunaenda. Sasa hapa
Na mtazamaji, tunapoelekea tamati ya kipindi hiki niko na Jaji Dr. Stephen James Bwana. Sasa yeye ametumikia Tanzania na visiwa vya Ushelisheli pamoja na Cambodia kama jaji wa mahakama kuu pamoja na jaji wa rufani. Na haya ni mavazi ambayo alikuwa akiyatumia katika kazi zake za ujaji. Ataweza kutupitisha kwa ufupi tuweze kufahamu mavazi haya yalikuwa na maana gani na lipi ni la nchi gani, jaji?
Hili la kwanza ni joho la mawakili. Mimi ni wakili pia. Ni wakili, baada ya kustaafu nilijiandikisha. Hili ni joho la jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Vazi la joho ya jaji wa Mahakama Kuu ya Seychelles liko kwenye picha hapo. Hili ni joho la jaji wa Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Hili ni joho la jaji wa Mahakama ya Rufani ya Seychelles, Shelisheli.
Lina alama yoyote inayotambulisha ama ni rangi tu nyekundu?
Inapaswa kuwa na nani? Na mkanda wake ambao sinao hapa. Mkanda wake ambao una alama za Kishelisheli.
Sawa. Aha.
Alafu hili hapa ni joho la mahakama ya kimataifa ya Cambodia ambako ndiko nimekuwa na hudumu kwa muda. Kwa hiyo yote haya ni majoho ya vipindi tofauti.
Sasa kwa hiyo huyavai tena sasa hivi, ni mapambo tu?
Siruhusiwi kuyavaa.
Na hautoruhusiwa tena kuyavaa?
Nitaruhusiwa siku moja tu kuyavaa.
Siku gani?
Siku mtakao nisindikizwa Kinondoni.
Sasa unavalishwa yote?
Nafikiri nitavalishwa moja. Nilishaiambia familia yangu ni lipi la kunivalisha wakati wananisindikiza.
Sawa. Tumeona mavazi, lakini wakati tunaongea uliniambia kwamba kipindi cha kile cha kwanza kwamba una vitabu zaidi ya 300 vya sheria ambavyo utamani mtoto wako aweze kuwa mwanasheria asome, na hapa ndipo unapovihifadhi vyote 300 ama kuna vingine zaidi?
Hapana, hapa ni sehemu tu, kuna kabati mbili tatu hapa ofisini. Alafu lakini sehemu kubwa iko kwenye store kweli, nimehifadhi kwenye makasha maalum ya vitabu. Alafu kuna hukumu zangu za mahakama kuu na mahakama rufani kama 270 hivi ambazo niliandika nazo nimezihifadhi.
Kipindi kijacho tutaweza kuongea kwa undani zaidi, tuambie kuhusiana na hivyo vitabu, tuone kama tunaweza kupata fursa ya kuja kwenye maktaba yako kuweza kujifunza.
Karibuni.
Asante. Mtazamaji wa Nyota wa Wiki, tunaishia hapa kwa kipindi cha leo, lakini kipindi kitakachofuata sasa tutajikita sana kwenye uandishi huu. Ameandika vitabu kama nimesoma ni vitabu takriban 12 ambavyo ameandika yeye, lakini pia na kushirikiana na watu wengine, lakini pia na shehena ya vitabu vingi vya sheria. Tutaweza kuongea kwa undani pia kuhusiana na uandishi na mambo mengine ya taratibu za mahakama ambavyo hatujapata fursa ya kuviongelea katika kipindi hiki. Mimi ni Janet Leonard, endelea kufuatilia TBC1 na chagua Nyota wa Wiki.